Hi, good morning. Morning. I hope umeamka poa. How was your night? Yana anauliza, Alfred akamwambia my night was good. Maybe yako. Akamwambia mimi yangu haikuwa poa. Akakuuliza kwa nini? Juu nilimiss Scorpion Kadunga. Akajibu akicheka. Akakwambia really? Ukamwambia yeah. I hope siku zisonge haraka Saturday zifike tena to meet. Juu najua sahii huwezi uko kazi. Akakwambia nami kwambia siwezi. Mimi I'm really free. Wewe kama uko free uniambie nikam nikuchukue. Ukamwambia yeah, mi hata mimi sahii niko free, unaweza nikamia.
Leta lakini but mimi na wewe story nimefunga.
Hakuna mahali tunaenda.
Kama tu unaweza lala na beshte yangu, beshte yangu, beshte yangu.
Naambiaje madhe sasa? Namwambia aje madhe?
Beshte yangu mimi sitaki kujua vile utamwambia. Wewe umeona makosa umefanya, hata mama yake akisikia mambo kama hiyo. Wewe umedu nini hiyo?
Ilikuwa tu makosa.
Makosa aje? Unafanya kitu ukijua unasema ilikuwa makosa. Hapo nayo hapana, hapo nayo haiwezekani. Wewe kitu iko, uende uchukue manguo yako, mimi story na wewe tumefunga hivyo.
Na
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
Aya, director, sijui kama hii ni couple. Naka couple. Acha niitegea hapa nione. Excuse? Ni aje?
Poa poa.
Nilikuwa nauliza aje? Nilikuwa natafuta ka vacant hapa hivi. Sijui kama unaweza jua maybe one bedroom vacant, mahali wanaandika one bedroom iko ka vacant.
One bedroom.
Yeah.
Kwani tuseme wewe ni mgeni huku ama?
Yeah, mi hata nimekuja tu kutembea hapa.
Ah.
Na mi unajua ni mtu napendanga tu kutembea kuangalia mandhari venye iko.
Ah.
So nimezurura huko juu, kuanzia huko juu, kakuja huku chini, nikafika saa hii row, huku juu nimekosa, huku juu nimekosa, ikabidi nimefika kwa hii row.
Ah. Eh.
Nishatembea, unajua ni mzuri watu kusaidiana.
Si mbaya lakini but sijui for now kama unaweza pata, lakini maybe utembe tembea place ya huko huko mbele huko.
Na huku mbele si nimetembea tembea. Hata mahali mnakaa hakuna vacant. Maybe.
hapo hakuna vacant.
Hakuna.
Kuna nyumba zimejaa zote.
Hakuna mahali mnaweza jua hata naweza pata.
Mm.
Maybe hata kwa marafiki zenu.
Huku nyuma pia umeenda?
Actually huku ndo nilianzia na nikakosa.
Mm.
Nikaambiwa niteremke huku chini. So nimeteremka huku pia nimekosa.
We, itakuwa ngumu, hatujui mahali pengine.
Yeah.
Hatujui place ingine.
Ah. Na wewe unanikalia familia, nishai kuona wapi?
Wapi? Shai niona wapi?
Unanikalia very familiar sana. Sijui tushaipatana nawe wapi.
Unajua binadamu hupatana na huwezi jua mahali umepata mtu.
Unajua Mirema?
Eh.
Unajua Mirema Drive?
Mm.
Kuna time ushaikuwa huko Paris. Unajua Paris?
Yeah. Yes.
Kuna time ushaikuwa huko.
Mm.
Ni wewe.
Mm.
It's you.
Really? Umeongea kweli?
Kuna time nishaikuona huko. Wewe ni fan wa mpira?
Kabisa.
Timu gani?
Man U.
Exactly.
Mm.
Hiyo time nilikuona ukipiga show hapo hivyo, not show, ukiwatch mpira, ilikuwa game ya Man U na Arsenal.
Mm. Ni kweli.
Hiyo time unakumbuka hiyo time ulitupiga?
Mm.
Na ulikuwa nyuma yangu hapo.
Ah, okay.
Eh.
Yeah, I can remember.
Umenikumbuka sasa?
Eh, nimekukumbuka.
Unajua watu ni kupatana tu, si ndio?
Ni kweli.
Kwani huyu ni bro?
Sawa, ni bebe wangu.
Kwani unakuanga umeoleka?
Na kwani asemanga hata unajua vile umeongelea hiyo swala, kwani anatembea mbali aje?
Eh? Eh? Eh.
Hata sikuwa na expect kama unaweza niambia nizafika hiyo place.
Ah, unajua hata mimi nilikuwa nadhania hajaoleka, at least nione kama tunaweza ongea na yeye.
Mm.
Kwani wewe uonangi mpira? Mbona uache bibi aende aone mpira peke yake?
Sasa unajua pia mimi nakuwa na mashughuli yangu mob hapa na pale, so unaelewa tu.
Wewe upendi mpira?
Mimi sipendi mpira.
Ah,
Ah, mimi sipendangi hiyo mpira. Mimi ni mtu tu wa
haupendi mechi?
Jamani.
Eh? Wewe unacheka. Haupendi mamechi?
Like hiyo sipendi, lakini nikisikia iko mahali naweza enda niangalie tu.
Aha. Ah, juu hata juu ya huyu. Unajua hiyo time nilimuona na nikatamani hata kumuomba namba, kumbe ningeomba bibi ya mtu namba.
Huyu tumeshaingia naye kwa marriage.
Mko miaka ngapi kwa ndoa?
Tumekaa kaa 5 years.
5 years. Ah, so hata kuna kitu nataka niwaambie, niwaibie hapa kasiri. Na kwanga mimi ni content creator. Hata si nyumba nilikuwa natafuta, nilikuwa nataka tu kuwasimamisha tuongee. Unajua ni Nairobi, huwezi simamisha tu mtu. Najua ningewasimamisha tu amngesimama. Si ndio?
Kweli.
So kuna nakuanga na ka channel yangu ambayo inaitwa PASTA SHOW. Ka kampuni ambayo tuna dealing na couple content.
Mm.
So tunatafutanga couple, tunaongea nao, then wanatupea advice za ndoa kidogo 1 2 3, then tunawazawadi 30,000.
Mm.
Wow.
How do you see that? Juu hata time unaona time ameniambia tuko married.
Iko fiti?
Nikaona tu hii pesa basi ni kama mshaichukua. Hii pesa si basi niwapatie.
Oh.
Hivyo tu ndo nimeiona.
Haina mambo hapo hivyo iko sawa.
Okay.
Eh?
Ah.
Mlikuwa na haraka maybe mahali mlikuwa mnaenda?
Hapana.
Tulikuwa tunaendea tu supper.
So tuna oh, supper.
Mm.
So unaona hata supper inaweza ongezeka.
Mm.
Yeah, supper.
Tunaweza change mind.
Yeah, supper maybe mlikuwa mnaenda supper ya 500, itoke 500 ingia 30,000.
Eish.
Hapo hivyo iko sawa.
Si ndio? Si tunaweza take time just tuongee dakika moja tu.
Ah.
Ikienda sana dakika 5.
Okay.
Si mkam tusimame hapa.
Sasa haina mambo.
Kujeni tusimame hapa hivi. So mmesema mko kwa ndoa.
Mm.
I hope si ya kunidanganya.
Haina, iko serious. Kaka tumekaa 5 years.
5 years.
Ni tumekaa kaa.
Ah, kuna kitu sijawaambia. So wewe niliwaambia mimi ni content creator. So I have a camera.
Mhm.
Na unajua ni Nairobi siwezi wa record kama mjanipea ruhusa. Juu ukiangalia pale nyuma yako kuna kamera, ile ni kamera.
Mm. Oh.
Yeah, so sijui kama mko comfortable maybe tukiwa record.
Haina mambo.
Mko sawa?
Yeah.
Juu sisi tuko serious kwa hiyo.
I love that.
Mm.
So hii inaitwa mic. So at least ukiongea ule mtu anaweza kukusikia. Sawa sawa. Unaitwa nani? At least tujuane majina.
Sasa mi kwa majina najulikana kama Samuel.
Samuel. Samuel nani?
Samuel Barasa.
Aya, Samuel Baraza. Kijana wa Waingo.
Kijana wa Ingo mwenyewe.
Unajua nikijua tu Baraza, nikisikia tu jina Baraza, Wafula, najua ni uko Western.
Mm.
Si ndio?
Kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Quinta Akinyi.
Akinyi.
Mm.
Akinyi, ulizaliwa asubuhi.
Yes.
Akinyi, Akinyi na Baraza.
Ah,
Enyewe this is shemeji.
kabisa.
Nao kama mpendi mpira, dabi. Unajua hii ni dabi. Mko kwa nyumba, hii ni dabi. Eh? Unaonanga Gor Mahia?
Yes.
Wewe unaonanga FC Leopard? So siku Gor imewin unafurahia.
Yeah.
Siku FC imelose anakasirika.
Kabisa. Ama ikuwe tumempiga.
Eh.
Inaweza leta shida.
Eh. Kwa hii ndoa, kwa hiyo miaka 5. How was the things by the way? How did you meet? Ulipatana aje na Akinyi?
Huyu Akinyi tumepatana tu tukiwa chuo.
Ah, mlikuwa shule?
Tulikuwa tu shule hiyo.
Mapenzi ya shule bado exist bro.
Unajua na tulianza kama bado tuko shule.
Ah.
Tukakaa hivyo tukamaliza chuo na bado tena tukapatana tu.
Kwani mimi sikuwa na bahati ama nini? Juu mimi hata wangu mwenye tulikuwa shule sijui sasa ako wapi. Nasikianga ako na watoto watatu.
Oh.
Si yetu nayo ilikuwa serious, tulipatana tu hapo shule tukaendelea kumeet tukameet.
Shule, okay, ukiongelea unajua shule campus bado ni shule, Raima ni shule, secondary, yenyu ni shule gani?
Mm.
Sisi tumepatana tu hapa campus.
Oh, aha.
Na si primary, tumepatana kama tumemdraw.
Okay. So mkaanzia hapo hadi saa hii.
Tukaanzia hapa hadi saa hii.
Wow. Akinyi.
Mm.
Ni official ama bado ni ile mnafichana kama bangi?
Ni official.
Mama akipiga simu naomba hebu kaa huko kwanza mama niongee na mama.
Uh-uh. Mom knows, dad knows.
Ah, ameenda nyumbani?
Yeah. Bado.
Bado. Wewe ashakupeleka kwao?
Bado.
Nani official aje? Baraza.
Eh?
Si kama wazazi wanajua.
But kama bado hajaenda nyumbani, hajakupeleka kwenye, that is not official.
Lakini na wazazi wanajua, ndio bado tunaandaa.
Anatafuta hela.
Umesema anatafuta hela.
Yes.
Sasa hata wewe kupeleka kwao nyumbani ni hela gani hapa anatafuta?
Sa lazima atafute fare venye nitakaa. Nitakaaje jamani?
Baraza bana, unatuangusha bwana. Wana efe bwana, ai.
Mbona?
Hapana, hapana. Bwana wa Ingo.
Eh?
Ukweli ukweli unatuangusha hivi. Mbona hujampeleka nyumbani bana? Hata umshikie ingoho.
Sasa unajua ni kujiandaa, bado najiandaa, ni vile tumekuwa na
Ni kujiandaa ama ni kumwestia time? Unajua kuna ile yenye ushaona hakuna future hapa.
Hapana, si ati ni kumwestia time. Hii ni kitu iko real na ni kitu iko serious.
Unajua?
Hii si kitu yani.
Okay, maybe naweza kuwa nasema na kuingililia na maybe wewe ushaitaka.
Eh, mi nataka nipeleke kwao.
Ushaimwambia?
Nimemwambia na niambia ningoje.
Sasa ni ile nilikuwa nimwambia asubiri tu, ni ile kuna
Hata Disemba tumetoka nyumbani juzi, wewe kuenda nyumbani Waingo.
Sikufika huko walai.
Kwa nini?
Mashughuli ndio mob. Kuna kitu nilikuwa na deal nayo, kuna kitu nilikuwa nashughulikia sasa nimemaliza, naweza mpeleka tu. Nimejiandaa.
Utanipeleka lini?
Eh?
Utanipeleka lini?
Kukupeleka baada tu ya siku 2 itakuwa tumeshafika Western, uone mam, utaingia tu kwa siku na mambo sawa. Uone vile kuko.
Sawa.
Akinyi, nikikuuliza unatoka side gani ya huko kwetu?
Eh.
Homa Bay.
Homa Bay. Kwa kina Gladys Wanga.
Wanga. Yes.
Eish. Bro, unajua msichana uko naye. Do you know the lady that you have? Eh? Unajua wasichana wa Homa Bay? Eh, yeah?
Eh?
This lady by the way, na sikuwasifu, they are so beautiful na wanakuanga so courageous.
Mm. Mm. Mm.
Si unaona kama unajua Gladys Wanga?
Eh, namsikianga lakini sijai muona.
Hata kwa TV hujaimuona.
Anamuonanga, namuonanga.
So that is the governor mali anatoka.
Mm.
Wanawake wanajituma. So pia unafaa ujitume.
Mm.
Isikuwa na almost your time.
Eh, nakuunderstand.
You understand? Anyway, that is your plan. Si ndio?
Eh,
Yeah.
Siwezi ingililia, si ndio?
eh.
Yes.
Kwa hiyo miaka 5 maybe mmebarikiwa na mtoto?
Eh, tulibarikiwa na mmoja.
Oh, mko na mtoto mmoja.
Eh.
Wow, congratulations. Any challenge yenye umeface kwa hii ndoa? Unajua nasikianga maisha ya bachelor na maisha ya mtu ako kwa ndoa ni tofauti sana.
Mm.
So maybe unajua mimi nasikianga tu. Sasa at least when nimepatana na wewe unaweza niambia according to you, is there any different?
Mm.
Kama gani?
So unajua ni tofauti juu mtu bachelor, maybe wewe sasa ukipata kama 500, hiyo 500 yako unajua unaweza tumia vile unataka tu, kwa mabeshte wako utembee tu hivyo, maybe hata uende maybe ushike jaba hivyo ukiendanga hivyo. Lakini sasa mtu kama mimi nikipata 500 siwezi fikiria mambo kama hayo. Mimi nikipata 500 nitajua vile Queen atakaa akule kwa hiyo 500, nijue vile huyu mtoto atapata Pampers, vitu kama hizo. Unajua mimi kwa akili yangu nafikiria vitu kama hizo. Lakini bachelor hawezi fikiria hivyo.
Okay.
Eh.
Ni ukweli venye anasema bachelor hawezi fikiria kitu kama hiyo. Mi nasikianga at least ukiwa bachelor ukipata 500 imekutosha wiki mzima.
Kesho hata ataamka aende mboka.
Eh.
Lakini akiwa na bibi,
Ai, ataamka daily in the morning.
Mm.
kukuwa na bibi ni stress ama ni raha?
Bado unajua na kama huna do bado ni stress. Lakini ukiwa na do si stress.
Ni stress.
Eh.
So kuwa na bibi ni stress.
Eh, ni stress. Eh.
Wow.
So many stress. I mean stress.
Sa unajua ni kumaanisha, sa unajua bachelor unajua anakaanga tu, anaweza maybe bachelor unaweza piga raundi hivi, ufike kwa mabeshte ukule, ukikula tumbo yako tu unajua unaenda kudoze. Sasa mtu kama mimi nikikula najua wife, yeye na mtoto watakula nini.
La yeye na mtoto. That's true.
Na sasa ndio maana yake nasema lazima sasa mtu niko na bibi lazima nijitume tu kwa njia zote.
Aha. Maybe kama wewe miaka 5, changamoto gani umepitia kwa ndoa yako?
Changamoto yenye nimepitia, yeye maybe sometimes anaenda kujibamba na mabeshte zake, anarudi home late, amelewa kweli. Yaani hata ile time yenye unamwambia, "Eh babe, hakuna sukari," anakuambia tutaongea kesho. Get it? So by that time tutaongea kesho, anaamka anakwambia hii ndio do niko nayo, maybe anakuachia soo 2, unamkumbusha, "Eh babe, kwani jana kuliendaje?" Anakwambia ngoja niende job ndio nikutumie do.
So hapo kuna challenge. Juu huwezi niambia mtu anakuachia so 2 unajipanga na mtoi mpaka jioni. That money ni kidogo. So at least
Maybe ushaimwambia hiyo story, ushaimwambia?
Nishamwambia mpaka nikamwambia nipigie budget basi ajiingize kwa kiatu yangu. Apigie kwa hiyo budget anieleze kama hiyo pesa inatosha. Ilimshinda.
Kamshinda.
Ikamshinda.
Baraza. Unasikia complain ya bibi yako?
Nasikia.
Ni nini utasema?
About your complaint. Hey, sasa anasema eti nimemwachia.
Anasema unamwachia 200 na hiyo 200 ni kidogo yeye na mtoto.
Sasa ni ile tu yani juu ni bibi yangu inapasa aridhike ile kitu niko nayo kwa mfuko tu. Kani hiyo 200 aridhike tu ni hiyo 200.
Ndio muongeleshe.
Juu mimi sitaenda niibe. Kani hiyo 200 hiyo inapasa uridhike na hiyo 200 tubaki tu nayo tukule na hiyo. Juu kesho naweza pata mingi.
Si hata unang'ang'ana kama mwanaume 200 kila siku kweli inatosha?
Kwa unataka kuniambia ni daily nakuja kwa nyumba na 200?
Sasa kama hakuna sukari jioni, asubuhi umeacha 200, maybe kesho hakuna kitu kingine, umeacha bado 200. Alafu
Ni ile ni pia unaelewa tu uchumi vile iko tu hii Nairobi unaelewa tu kupata mboka pia ni kubahatisha bahatisha tu. Ama pia hujui hivyo. So, unaelewa tu life ya Nairobi vile iko.
Sijakataa, naelewa hivyo, lakini unang'ang'ana mwanaume.
So kwa hii ndoa mmekaa lakini unakuwa umenyamazia kitu kwa roho yako. Mbona ukaamua umwambie leo kwa barabara hivi?
At least hata yeye ajue. Nimeitoa roho yangu ipumzike.
Ni ukweli venye wanasemanga mwanamke anaweza kaa na siri kwa roho yake kwa miaka mingi sana kama mwanaume hajajua.
Ni kweli.
Wow. Baraza, unafaa ujitume.
Nakusikiza.
Unasikia? Unafaa ukishachukua bibi ya mtu, mtoto wa mtu, lazima umlinde, si ni kweli?
Lazima
Lakini naona umemlinda juu naona hata nywele umemtengenezea, si mbaya. Ama nywele ni unataka kusema ni pesa yako? Ni yake ama ni yako?
Ni pesa yangu.
Okay, maybe niulize kwa ndoa. Tunasikianga oh, ndoa mtu akiingia kuna kuanga na limits, kuna kuchungwa. Hizi vitu zinakuanga ukweli ama ni propaganda tu za watu?
Ni kweli. Unajua unachunga kitu yako.
So kuna kuchungwa.
Yes. Unachunga mali yako. Huwezi niambia umeenda na mabeshte kujibamba unarudi, alafu wasichana wanaanza kukupigia simu. How?
Maybe salamu.
No, salamu mngesalimiana huko.
Kumuuliza tu kama ulifika poa.
Hapana, mmaliziane huko ama angoje masaa yenye sasa yuko na mimi nisione. Aulizane na huko.
Hey, Baraza. Kwani unapigiwa wangu simu na wasichana kwa nyumba?
Si eti napigiwa. Sasa ni ile maybe hata inaweza kuwa si eti kila msichana akipiga simu ni wangu. Maybe inaweza kuwa ni mabeshte. Maybe hata tumepatana nao kwa kazi huko. Maybe anaweza nipigia niseme, hey, Samuel.
Beshte anakupigia saa 8 ya usiku.
Sasa anaweza nipigia maybe anipange kazi ya kesho.
Beshte gani mwanamke anakupanga kazi ya kesho saa 8?
Maybe tunaweza patana kikazi tu huko, maana si eti kila msichana akipiga itakuwa ni nimecheat. Umenielewa? Ah.
Bibi yako naye haelewi. Mimi nakuelewa lakini bibi yako haelewi.
Kwani unielewi mbona?
Mimi sikuelewi. Huwezi niambia mwanamke anakupigia saa 8 ya usiku nielewe.
Maybe ni beshte. Sasa pia lazima uulize ni nani.
Beshte? Kuna time ya mabeshte.
Na kama ni sister yangu.
Sister is understandable but si sister yako.
Kwani are you okay in this marriage? Tuongee tu ukweli. Toa tu roho yako, fungua tu roho. You guys, are you okay in this marriage? Ama mnakuanga na vita?
Me, I'm not.
You're not okay.
Yes.
Kwa nini huyuko okay?
Me, I'm not. Me, I'm not why. Kwanza hapo kwa finance hapo ni noma.
Okay, kwani nini alikuwa anafanya yenye siku hizi hafanyi?
Unajua kitambo when we meet up alikuwa ananispoil sana. Hadi alikuwa anakuja na gifts kwa nyumba, but nowadays jamaa anakuja amebleki tu, ni ulevi tu. So
But maybe ni juu majukumu imeongezeka.
How?
That time ilikuwa wewe na yeye peke yake. Sasa hivi majukumu imeongezeka hadi mtoto.
Ai. Si mtoto ni wake.
Yes, but huwezi expect akufanyie the same thing. Si ati namtetea, but ni kujiongea tu kama mwanaume.
Basi sasa inafaa ongeze ile mapenzi manake nimemzalia.
Baraza. Usinyamaze unaniangalia mimi nikutetee. Utaongea nini? Ama una cheat, Baraza?
Hapana.
Unajua hapa mimi sitaki kuficha mtu.
Ona si
Naambianga mtu direct, kama una cheat Mwambie ni ukweli, mimi nimeko na mwingine. Juu mwanaume kuwa na bibi mwingine sio mbaya.
Lakini mi binafsi mi wale kucheat naye namwambia tu na wewe cheat.
Na mbona anasema ni kama mbona mapenzi imepungua, mu explainie.
Saa hii mapenzi imepungua juu shughuli ndio mob.
Shughuli gani?
Na unajua sasa hatuwezi tena kaa tukiangaliana na sasa inapaswa tufikirie about mtoi. Hivi mtoi hivi karibuni anaanza kwenda shule. Sasa nikikaa na hapo hivyo tukiongelea kuhusu mapenzi tukikaa kama kitambo. Unajua kitambo tulikuwa tunakaa pamoja. Hiyo muda wote tukijua tuko tu mimi na wewe, tumbe yetu sisi wawili. Sasa hii mtoi yako.
Kama shughuli ni mingi, sikatai, kama shughuli ni mingi, si pesa pia inafaa iongezeke?
Sasa hii inapaswa tufikirie about mtoi kwenda chuo. Kwenda kusema pesa kwa nyumba sikujange nayo ama.
Haiongezeki, mi sioni.
Sasa acha nikuulize, na mimi vile tulipatana na wewe nikikuongelesha. Kwani ulikuja kwangu nitaka ukuwe bibi yangu ama ulikuja after money? Juu nimeona umeongelea about pesa sana.
Ha? Sasa unajua nilitoka kwetu nikuje kwako unilinde, nimeshaachana na babangu na mamangu. No, jukumu ni lako.
Lakini sasa bado nakulinda tu ama kuna shida yote?
Haitoshi bwana, haitoshi. Mwisho ni lini ulinunulia kiatu?
Sasa nitajua nitakubuyia kiatu ama nitabuyia mtoi.
Eh, kwani mimi sivai? Nitembee miguu tupu? Aya, kama usiponibaia umebaia mtu, mimi nabaiwa na nani?
Aya basi sasa usikuwe na mambo mengi, acha basi saa hii niko na plan nyingine siku hata bado nimekuambia, acha sasa nikwambia hapa kwa barabara juu kila mtu amefungua roho. Nilikuwa nataka kukufungulia ka business. Ka business tu, sijui unaweza fanya gani, acha nikuulize tu. Unaweza taka kufungulia kibanda, uanze tu shughuli yako. Ili sasa ukipa hiyo do yako tuenga hapo, unaweza buy kiatu ama do yako yenye ukitaka tu juu nisirudi kila jioni ukiniuliza about the do, sijui nimeacha 200 kidogo. Nataka uanze kupata do yako.
Sasa hapo ndio ninatoa do ya kila kitu.
Si unatoa do ya kila kitu, kama do ya tuseme kiatu, kama nywele.
Nikitoa do ya kiatu hapo alafu nitaongezea stock na nini?
Maybe tukifanya hivi, mimi nitawasupport. Juu naona shida ni finance. Sawa sawa, nitawasupport na 30,000. Lakini before niwapei pesa, nataka ni confirm kama you guys mko loyal kwa hii ndoa yenu. Nyinyi ni waaminifu kwa hii ndoa yenu. Hakuna mtu ana cheat kwa hii ndoa.
Sawa, iko sawa.
Ni sawa sawa. Nikiconfirm tu mimi nawapatia juu hakuna haja niwapatie hii pesa na mwisho mwisho mtaachana tu. Kitu mbaya sana.
Si mzuri, si mzuri.
Tumeelewana? Na pesa yangu itakuwa imeenda hivyo bure. So instead iende hivyo bure, nataka tu confirm haucheat, hamcheat. Maybe kuna siku ushaishuku bibi yako anakucheat.
Kuna siku moja mbili lakini
So kuna siku ushaimshuku.
Nishamshuku lakini sikupata ukweli wenyewe.
Aha.
Siko sure.
Maybe kuna siku ushaimshuku. Ushaimshuku. In which kwa hii nyumba mko na trust issues.
Yes.
Si tufanye aje ndio hizi trust issues isikuwe tunashuku mtu na maybe hakuna kitu anafanya. Unajua unaweza kuwa unamshuku na ako clean. Unaweza kuwa unamshuku na ako clean. Sawa sawa. So ndio isikuwe kuna hiyo, kukuwe na roho yenu ifunguke, mkuwe kitu moja. Unajua hakuna nyumba mbaya kukaa kama kuna trust, like uamini huyu, uamini huyu, hiyo nyumba ikaangi. Unajua hivyo? Hiyo nyumba huwa inavunjika. So ndio tufanye hii boma yenu isimame, si ni confirm tu kama mko loyal nyinyi wote. Si ndio?
Haina shida.
Yeah, so nitachukua simu zenu ni confirm in case nipate, naangalianga tu messages.
Haina shida.
Kama kuna mtu mwingine una chat na yeye ambaye tofauti na bwanako unamuita babe, ama kuna mwenye una chat na yeye ambaye tofauti na bibi yako unamuita babe. In case nipate hakuna, mimi nawapea 30,000 sawa.
SMS ama hadi WhatsApp?
Naangalianga tu message peke yake WhatsApp.
Okay.
Uko sawa naye?
Hiyo iko sawa.
Uko sawa? Nisaidie simu zenu. Unajua hakuna haja ya kukuwa na trust issues kwa nyumba. Hiyo nyumba unajua sasa mko na mtoto mdogo. Si ni ukweli?
Yeah, ni kweli.
Na huo mtoto mwisho mwisho atafanya nini? Ni ata lose. Nikikuuliza swali, umesave bibi yako aje kwa simu? Umemsave aje kwa simu yako?
Mama Brenda.
Mbona umefikiria? Acha nione 07. Namba yako ni 07 42.
42 54.
Achia hapo. Ni ukweli amekuita Mama Brenda. Mbona umefikiria sana kwa hiyo jina?
So unajua niko yani confused vile yani mama ameniambia tu mbele yake eti mimi naacha 200 kwa nyumba walai. Ndio maana nafikiria sana.
Na ni ukweli wewe unaacha 200?
Lakini 200 sio pesa kidogo.
Ah, ni kidogo bwana, ukiweka Pampers, ni Weetabix, breakfast, escort, jamani.
Breakfast na lunch. Okay. Ina depend na wanawake wengine, hiyo pesa ni mingi kwao, kwa wengine, lakini kama kwako ni kidogo.
Yeah.
Dorothy ni nani? Naona mmeongea na mtu anaitwa Dorothy, mliongea one hour ago.
Dored. Ah, ni mori yangu wa mind tunafanyanga naye shughuli.
Okay.
Eh, huku kwa shughuli ya kazi tu.
Acha niende WhatsApp. Una delete messages Za WhatsApp?
Delete. Hapana, ziko tu zote. Mimi si delete.
Na kwani uongeangi na watu wengi WhatsApp?
Eh, siongeangi nao sana. Mimi si fan wa huko sana.
Kwa nini?
Mimi
Huwezi kuwa WhatsApp ati iko na message moja tu.
Huwa sipendi.
Wewe unashika simu yake?
Mm.
Wewe unaishika?
Yes.
So WhatsApp waongee na watu.
Mm.
Okay. Mi bibi akishasema siwezi judge, niweke tena password. Unajua ni bibi yako anakujua.
Eh, niende ananijua.
Eh, akishasema wewe unashika simu yake?
Eh, mimi simu yake kushika anakuwa mkali. Eh, huwa siguzi hivyo hivyo.
Kwa nini?
Sijui mbona.
Umesave aje bwanako?
Na jina yake.
Na jina yake Baraza.
Mm.
Namba yako ni 07
Ni 0742 32.
42. Achia hapo. Mbona umsave? Amekusave kweli Baraza? Mbona umsave Baraza?
Napenda tu kwa iko hivyo.
Okay. Kuna hapa mtu naona unaongea na yeye anaitwa Alfred Uba na ukamweka emoji ya love hapa mwisho. Ni nani?
Ni beshte yangu tu.
Rafiki. Unamjua? Ama yamjui?
Rudia jina umesemaje?
Alfred, anaitwa Alfred Uba. Huyo ndo ameseviwa Alfred Uba na akawekewa emoji ya mapenzi.
Na unajua huyu Alfred Uba naweza mjua juu anakuwa moro wangu.
Ni moro yako.
Amesevia kwa ile simu ya Queen.
Simu ya Queen aje?
Simu kwa hii simu ya mama.
Eh, si ndio amemsave. Si ni simu yake?
Mm.
Mm.
Eh. Niliona walikuwa anaongea na yeye hapa. Acha niende WhatsApp. Sikiza message. Sijui kama unajua hii message. Hey, hey, nilikuwa naomba usaidizi wako. Imagine hiki kishenzi kimetoka hapa na kimeniachia only 200 bob. Alafu ananiambia ati ni hadi sapa. Sijui anataka tu survive aje. So nilikuwa naomba usaidizi wako. Kama unaweza kuwa na 500 uniokolee, then nitakurudishia. Akakwambia, Alfred akajibu akakwambia haina shida hata oh, haina shida hata haina haja ya kurudisha. You know you are oh, unajua wewe ni mtu wa moyo wangu na bado we ni kama shemeji, na kuna vitu zingine hata mimi huwa naona nikiwa huko na sifurahi. Ukamwambia imagine this guy, mimi nashuku sana ni kama ni kunicheat ananicheat, na ni kama ako na mwanamke mwingine nje ya ndoa. Alfred akakwambia kwani hujaijua, si anakuanga na ex wake bado huwa anapush. Ukamwambia, ukamjibu, ukamuuliza niambie si ukweli. Akakwambia ni ukweli, hiyo ndio ukweli yenye huwa so pesa mingi huwa anapeleka huko. Huyu jamaa ako na kazi na huwa anafanya kazi, lakini ikifika jioni huwa anapitia huko kwanza. Wewe ukamwambia aha, akina nimekuwa nikishuku hii kitu for long.
At least imekuwa nimekuja kujua ukweli. Kumbe ni ukweli ako na kimalaya nje ya ndoa. That's why hata akifika kwa nyumba hataki hata kunihug, hata nikimuhug anakuja akiwa mlevi na anakuja akiwa amenikasirikia. Alfred akakwambia, but usijali, nataka sitaki ukuwe na stress, nataka nikupeleke mahali on Saturday. Are you comfortable? Ukamwambia mimi sina shida, as long as ni wewe siwezi kuwa na shida. Akakwambia ni sawa, Saturday jitayarishe tuende. Oh, jitayarishe nitakukujia. Hey, hey, I hope wewe hata ndo ulimuuliza. I hope ulifika poa. Hiyo mvua I hope ikukunyeshea. Akakwambia ya, haingeninyeshea juu mimi nilikuwa kwa gari but nilifika hivi ndio ikaanza kunyesha. What about you? Akamwambia mimi hata venye ulinidrop niliingia kwa nyumba na haikukaa mshenzi akaingia. Ehe, mshenzi sasa ni huyu. Akakwambia okay, no problem but I hope you enjoy your day. Ukamwambia yeah, I hope I enjoy my day and thanks a lot. At least ulifanya nikajihisi mwanamke. For long time sijai kunwa design ulinikuna. I really love that. Ehe. Alfred akakwambia hiyo ilikuwa tu a by the way. Anyway, wacha tuongee kesho. Ukamwambia ni sawa, ni sawa babe. Oh, sorry, ni sawa friend. Akakuambia haina shida, hata babe iko sawa. Ukajibu kicheka. Ukamuuliza by the way, nikuulize ulitumia CD juu ni kama nilishuku, oh, ni kama nilikuwa na shuku au kuwa na CD. Akakwambia ya, nilikuwa na CD, usikuwe na wasiwasi, everything nilikuwa sorted, siwezi taka kukuumiza. Akakwambia, ukamwambia ni sawa, acha tuongee kesho. Unajua message? Unazijua? I love that. Unasikia message za bibi yako?
Hadi mimi akili imesimama sasa. Wallahi, hata sijui nisemaje. Hiyo message iko kwa simu yako? Hmm?
Hi, good morning. Morning. I hope umeamka poa. How was your night? Ya anauliza, Alfred akamwambia my night was good. Maybe yako. Akamwambia mimi yangu haikuwa poa. Akakuuliza kwa nini? Juu nilimiss Scorpion Kadunga. Akajibu akicheka. Akakwambia really? Ukamwambia yeah. I hope siku zisonge haraka Saturday zifike tena to meet. Juu najua sahii huwezi uko kazi. Akakwambia nami kwambia siwezi. Mimi I'm really free. Wewe kama uko free uniambie nikam nikuchukue. Ukamwambia yeah, mi hata mimi sahii niko free, unaweza nikamia. Ni actually nimekumiss. Akakwambia ni sawa, jiandae. Hizo ni message za bibi yako na Alfred. Who is Alfred?
Sawa wewe. Kwa hiyo tu miaka 5 tumekaa nayo kwa ndoa. Unaanza tena kucheat na mafriend mbona?
Ilikuwa tu text.
Text aje no hey. Hadi umefanya akili yangu imesimama. Na hiyo ma project yote nilikuwa nimepanga, hata utafanya niahirishe tu.
Mbona muite mshenzi?
Mbona uniite mshenzi? Mtu umekaa naye kwa ndoa miaka 5, mko na mtoi. Tu unasema na chat 200 tu, hadi umeandika kwa message tu hivyo.
Unachanga 200.
Sasa ndio maana yako umeamua uchukue friend wangu ama juu na chat 200.
Mi nilimkopesha tu.
Hadi umeanza kuomba pesa tu kwa kila mtu tu mwenye unaona tu kwa mafriend huko unaona.
Si ni huyo tu mmoja.
Ni huyo mmoja tu aje. Na hadi hiyo message vile imesomwa hivyo, majina umeniita mshenzi sijui nini. Wala sikujua kama itafika hapo. Kumbe mapenzi inakuanga hivyo. Sikuwa najua kama itafika hapo. Sikuwa nimewahi fikiria. Na vitu nimekupangia yote, hadi una tunajiandaa, nilikuwa nimekupangia safari ya nikufikisha home. So ukifika home utakuwa na hii tabia tu ya mafriend hivi tu kuongea na marafiki yangu. Sasa ukifika huko home utafanyaje?
Sitafanya hivyo.
Sasa mimi hapa hivi mimi sioni kitu tunaweza saidiana na wewe tena. Ni ile tu mimi naona tu tunaweza achana tu.
Kivipi tena?
Acha ifike tu mwisho tu, acha ikatike tu hiyo.
Aje na mtoto? Na mtoto?
Acha tu ikue tu hivyo.
Sasa naenda wapi na mtoto?
Na hadi hata kama ni mtoi mwache tu, lakini mimi story yako
Hai. Sasa nitaachaje huyo mtu na vile ni mdogo?
hata kama ni mdogo mi naweza chukua mtoi, lakini we but we hey, we na hapana.
Umekuwa mkikulana na Alfred?
We na hapana walai.
It was a once.
Ilifanyika once.
Hadi sasa mimi nimefikiria tu nikuongea hadi walai mlala naye walai.
Wewe ndio umeleta hayo yote.
We story
Si ungejumuika tu kwako.
hiyo story mi story na wewe tumekata tu hivyo. About mtoi ama uende na mtoi akigrow walai utaleta, lakini but mimi na wewe story nimefunga.
Mimi hakuna mahali naenda. Hakuna mahali tunaenda.
Kama tu unaweza lala na best yangu, best yangu, best yangu.
Naambiaje madhe sasa? Namwambiaje madhe?
Best yangu mimi sitaki kujua vile utamwambia. Wewe umeona makosa umefanya, hata mama yake akisikia mambo kama hiyo. Wewe umedu nini hiyo?
Ilikuwa tu makosa.
Makosa aje? Unafanya kitu ukijua unasema ilikuwa makosa. Hapo nayo hapana, hapo nayo haiwezekani. Wewe kitu iko uende uchukue manguo yako, mi story na wewe tumefunga hivyo.
Na hapana, mimi hakuna mahali naenda.
Tumefunga hivyo.
Niende wapi?
Wewe ujue penye utaenda. Sasa uenda wapi?
Wapi?
Sasa uende kwa huyo bwana mwenye mlala naye.
Wewe tuende tu kwa nyumba tutasolve. Nitakuelezea kila kitu.
Utanielezaje kila kitu?
Si nitakuelezea kila kitu venye ilianza.
Na umesikia tu wakituliza hapa kama ndoa yetu iko real, watupe 30,000. Sasa umeona umefanya 30,000 inaenda hivyo juu umepatikana una cheat.
Si tunaenda kuongelelea kwa nyumba.
So wangetupea hiyo do, sasa tungefungua hata business. Tungefungua ama tungefungua?
Sasa wewe ni hiyo dondo unaona ama unaona sisi familia yako?
Anayo makosa yamepatikana kwako. Maana kwa hii simu yangu wakisoma message yote kama hiyo, message ya kiufala kama hiyo, kumbe unakaa na mabeshte yangu kunisengenya. Hata mwisho kumbe ungeniua kwa nyumba wewe.
Sasa ningekuua aje kwani na sikupanga kukuua?
Ah, we kitu iko fanyaje? We ishia tu. Mimi story yako nimechorea.
Ai, hapana. Wewe tuende tuongee.
Hakuna kuongea.
Tuende tu tuelewane.
Sasa hadi kila mtu aende njia yake.
Na mtoto?
Ah, kila mtu aende njia yake.
Ai.
Mimi niende hivyo uende hivyo. Ujue vile utakaa, mtoto akigrow utaniletea tu.
Ai, hapana.
Mi about mi hapana.
Wewe tuende tu kwa nyumba.
Hey, una ai yeah, hiyo kitu imeniuma sana walai. Hiyo kitu imeniuma.
Kwani wewe unaacha 200 ya ukweli?
Eh?
Wewe unaacha 200?
Ah, hapana.
Mbona umetangaza hiyo 200 hivyo? Najua hata umeisema hapa pia.
Na kama hiyo ndio pesa nakupea.
Bro, enda tu home.
Acha mimi niende tu.
Enda tu home.
Eti ningoje tuende?
Ai, hapana wewe chorea. Wewe nimekuambia ukifika chukua mambo zako ishi.
Hapana.
Hii story yako si.
Ah, si ningoje babe.
Nimekataza.
Lakini unajua umefanya madharau. Hufai hata kama bwanako anakuachia pesa kidogo, hufai kuambia beshte yake. On top of that, ndio unakubali mlilala naye once. Unajua mwanamke kulala na mtu kufanya ngono ni kwa hisia.
Nilisahau hata kudelete hizo message.
Lakini mbona ulifanya hivyo?
But sasa hata yeye provide poa. Sasa 200, what is 200?
So umcheat juu ya 200, but hiyo ni kitu mngesolve. Wewe unaleta ngapi?
Sasa mimi nafanya business yangu.
Na mbona hiyo business usiiweke pamoja?
So that is my money, not his money.
But ni kusaidiana.
Ai.
Faa tuone kama mnaweza ongea mtengeneze mambo zenu.
Sawa.
Sometimes ladies kai. Shit. Director, kati hiyo kitu. Nyonge hiyo kitu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.